Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima. Huyu ni kiongozi ama mwalimu wa kikosi cha
Bumbuli FC.
Bumbuli FC, halmashauri ya Bumbuli. Unaitwa mwalimu nani wewe?
Naitwa Mwalimu Yohana.
Yohana, umetoka kucheza fainali hapa na Lushoto mjini. Ushindi ulikuwaje?
Cha kwanza mimi lazima jisifu, mimi ni bingwa kwa sababu nimecheza na mtu ambaye amefanya maandalizi wiki moja na siku 7. Mimi nimefanya maandalizi ndani ya masaa 12 karibia masaa 24, hata siku moja haijafika, na nimeweza kufika mpaka fainali. Kwa kwangu mimi ni ushindi mkubwa sana.
Kabla ya hapo mimi najua tu umefungwa kwa maana umeinamisha kichwa chini. Naomba ukinyanyue juu kuashiria kwamba mpira una matokeo matatu. Tatizo lilikuwa wapi? Kwanza ushindi ulikuwa ni wa goli ngapi?
Ushindi tumefungwa goli 2-0.
Ndio.
Lakini kikubwa tumepambana, mchezo ulikuwa mzuri, hakukuwa na shida yote, lakini changamoto kwa wachezaji wangu kwa sababu tumeweza kuandaa siku ya jana mpaka saa 11 tumeweza kuandaa timu ya wilaya, lakini baada ya hapo tukalala, asubuhi tukaanza safari. Maana yake hatukupata muda wa kupumzika wala muda wa kufanya chemistry kama timu.
Ndio.
Lakini mpaka hapo tumeweza kupambana kufika mpaka fainali. Kwangu mimi nashukuru sana na ni ushindi mkubwa sana kwa halmashauri yangu ya Bumbuli.
Kutokana na mwalimu aliyozungumza haina haja ya kumuuliza sana. Ameshaelezea changamoto na matatizo ambayo amekumbana nayo kwa muda mfupi, kwa maana kukusanya kikosi, kulala kikosi kisafiri kwa muda mfupi afu kija kucheza. Lazima hiyo changamoto. Kwanza mimi napenda kusema hongera kwa kuingia fainali, kwa maana kuna hawa wenyeji wa hapa mjini wa Korogwe mjini wameshindwa kuingia fainali.
Nashukuru sana kwa hilo.
Mimi niseme hongera sana kwa pale Bumbuli. Mimi nikija nasema nielekezwe vipi mpaka nikufikie wewe sasa?
Ukifika Soni tu, Soni mjini pale, muulize mtu yote hata bodaboda, Ticha Yohana atakwambia. Ni kocha mkubwa sana mpaka timu wana kijiji mimi ndio kocha wao.
Kwamba basi shukrani sana.
Na nina medali na kila kitu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Pole kwa kipigo lakini.
Asante pia. Lakini pia niwape pole ndugu zangu wa Korogwe vijijini.
Shukrani.
Wale ni wateja zangu siku zote.
Umeona pigaga siku zote daily.
Hawanaga maajabu, hawanaga maajabu.
Daily.
Na wapiga nje ndani. Karibuni Bumbuli.
Shukrani sana teacher.
Asante sana.
Bwana, kama ulivyomsikia teacher hapa Yohana, yeye amefungwa goli 2-0 na Lushoto wenzia wa Lushoto mjini. Ngoja nimtafute kapteni wao anijuze na yeye tatizo ni nini. Huenda kocha anajikosha. Kocha nani kapteni? Kapteni kumlazi kidogo. Naona unamwagilia moyo kwanza na chungu. Habari yako kama mkubwa?
Fresh vipi?
Tunamshukuru Mungu. Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Idi Basi Shechonge, natokea wilaya ya Bumbuli, shule ya Mazumbai.
Ndio. Shule gani? Mazumbazu.
Mazumbai ndio.
Mazumbai. Form ngapi wewe?
Form 4.
Form 4. Hongera sana. Unaweza kuniambia tatizo lilikuwa wapi mpaka unakuja unaruhusu goli 2? Kwanza unacheza namba ngapi uwanjani?
Kabla ya kuanza mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokipata.
Ndio.
Kwa kweli hapo sina la zaidi, ila mimi katika timu yangu nacheza namba 6.
Ndio.
Ndio.
Namba 6. Tatizo lilikuwa wapi ambalo limepelekea wewe kuruhusu mipira?
Kiukweli na nini chanzo cha kufungwa sisi ni kutokana na ratiba. Kwa kweli ratiba imetubana sana kwa sababu siku zote mchezaji huruhusiwi kucheza mechi mbili kwa wakati kwa siku moja. Kwa hapo imetu ya vigumu, alafu kutokana na maandalizi yetu, si maandalizi yetu yalikuwa magumu kidogo, sababu sisi jana tulikuwa na mechi ya kunda naniliu timu ya wilaya.
Ndio.
Kwa hiyo jana watu wamecheza mechi, leo tena tumekuja tumecheza mechi mbili, alafu ukilinganisha sasa kwa siku mbili mchezaji kucheza mechi tatu alafu dakika 90 itakuwa ni vigumu kwa kweli. Kwa hilo yani imekuwa vigumu kwetu.
Ni changamoto.
Ndio.
Basi ngoja mimi niwapelekee viongozi moja kwa moja. Viongozi, naomba tupangilie haya mashindano, kwa maana kufungwa ni kufungwa, watu wanaumia, no matter game zikoje, kwamba zina udogo kiasi gani, lakini kuna watu wao hawapendagi kupoteza katika maisha yao, hata kama ni masiara. Viongozi, naomba muangalie hili jambo, mpangilie ratiba zenu vizuri na watu wapate kuwa na furaha katika nyoyo zao. Naomba unitie kikosi chako kidogo hapa, tujaze mikono hivi iwe kama shangwe la kutosha. Bwana, kikosi cha Lushoto Bumbuli, hebu tusogee hapa kidogo tupate vibe. Bwana, ongeleni kwanza.
Asante.
Ongeleni kwanza. Ni wote ni Bumbuli.
Asante sana. Ndio.
Shule moja ama shule tofauti tofauti?
Shule tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa haraka haraka, ambaye anajiamini kabisa, unaweza kuniambia tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo lilikuwa kwenye maandalizi.
Tazama pale maandalizi. Basi hilo la maandalizi kocha pia amelizungumza na jamaa hapa pia amelizungumza.
Tulikuwa na
Kwa maana hiyo pale ndani wote mmefiti vizuri. Mwingine.
Hamna, ni mistake tu imetokea uwanjani kama hivyo, tumejitahidi, tumecheza mwanzo hadi mwisho, lakini mistake tu imetokea padogo, tumefanya kosa, wametudhibiti, lakini fresh, tutajipanga tu, mwaka mwingine tutaendelea nao.
Hii inaashiria kwamba mpira sio ugomvi. Tunaweka mikono hapa, tunaijaza, Tunaijaza wanangu, alafu vibe la kutosha na hesabu mpaka tatu ndani ya Rascol TV bwana, 1 2 3. Bwana safi sana wanangu wa Bumbuli, shukrani sana. Rascol Medy hapa, ngoja nikatafute mabingwa wa fainali wa mpira wa miguu kwa upande wa vidume. Ni Lushoto mjini hao, ngoja nikawasake. Shukrani sana.